Kuna watu huwa wanafurahikia sana mabaya ya watu na aibu za watu na kashfa za watu zikiwa mitaani, zikiwa zinatambulikana au kuzieneza. Mwenyezi Mungu anasema nini katika Suratu Nur? Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun shadidun fid dunya wal akhirah. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun shadidun fid dunya wal akhirah. Wale wanaopenda machafu yaenee kwa waumini, yawe nje, yawe wazi kwa waumini, wanaopenda tu wana adhabu kali duniani na akhira. Sio wao wanaofanya, wao wanapenda tu, wanapenda wewe maovu na machafu unayoyafanya kila mtu ulimwengu mzima ayajue. Na leo kupitia hii mitandao tuliokuwa nayo, fitna imekuwa kubwa. Nadhani unajua. Kama hujui kwamba simu yako ni msiba, basi huo ni msiba. Na kama unajua simu yako ni msiba na hayo mambo unayoyafanya, falmusibatu a'dhamu, huo ni msiba mkubwa kuliko msiba wa kwanza. Hii simu wakati wa leo huenda ikampeleka mtu janna au ikampeleka mtu jahannam, kwa mambo tu. Tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Mambo tu unayaona we ni madogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni makubwa. Kwa sababu Uislamu ulipanga kuna vitu vinaitwa dharura tano au misingi katika misingi ya sheria na dini. Miongoni mwa hayo, chunga aibu za watu, al-a'rad, zichungwe nasaba za watu, hishma za watu. Ndo inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Mtume alitangaza hilo katika khutba yake ya mwisho, maneno ya mwisho hayo. Anaondoka hapo bwana Mtume anakwenda kuishi bid'atu ashhur, anakwenda kukutana na Mola wake huko. Alitaka maneno haya yabakie katika dhakira, kama vile baba anavyohusia. Anasema mimi sitaki kuondoka, mambo muhimu sijayaeleza wala sijamaliza. Kwa hiyo heshima zenu, mali zenu na dini yenu ni haramu, nafsi zenu ni haramu. Yani hivi ni vitu vitukufu, havifai kuguswa wala havifai kuwekezwa katika pahala pabaya, vinatakiwa kuheshimiwa, heshima ya mwanadamu. Sasa kuja kumtia mwenzako aibu, kuja kuitia aibu nafsi yako we mwenyewe ukajikashifu mbele ya watu, dini haitaki. Ma min abdin yasturu abdan illa satarahu Allahu yawma alqiyama. Hata unamjua mtu anafanya machafu, mtu anafanya sivyo, ni juu yako kumwelekeza, ni juu yako kumnasihi, lakini si juu yako kumtangaza kwa watu wamjue yeye ni nani. Hiyo ni makosa katika dini. Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anasema, man satara musliman satarahu Allah, atakayemsitiri Muislamu mwenzake na Allah naye atamsitiri. Kwani wewe huna ya kwako? Wewe ni maasumu? Ndio maana Nabii Isa alipokuwa anatembea na wanafunzi wake, watu wakaenda wakakuta bwana mmoja ameshakwisha kutuhumiwa kwa zina, sasa anatakiwa kusimamishiwa haji. Watu wakaanza kunyanyuka wote, wakanyanyua mtu mwenye jiwe, mwenye gongo, mwenye bakora, nini kazini, anatakiwa atekelezee hadullah. Kila mmoja yuko mbele mbele. Isa akamwambia, subirini kwanza, msirushe mawe wala magongo wala nini. Yule ambaye hajazini hata mara moja awe wa mwanzo kutupa jiwe lake. Jamaa majiwe wakayadondosha kwa nyuma za migongo yao. Maana ukijifikiria wewe mara 10, mara 100, mara 20, mara 1000. Sasa umesikia mwenzako ndo kafanya, unataka kumtia adabu. Ibda binafsik, anza kujitia adabu mwenyewe kwanza. Vipi unasherehekea makosa ya watu na kuyataka yawe nje nje, ya kwako unayaficha?